Mwana kabumbu ni kupitisha katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Sasa huko South Africa ni kama figisu zimeendelea mara baada ya Young Africans kuripoti siku mbili zilizopita baada ya wachezaji wao kufika Afrika ya Kusini kupewa gari bovu walitumie gari ambalo halikumaliza safari yao wakaishia njiani. Kilichotokea mpaka sasa, taarifa ambazo zimetufikia mpaka sasa, Loftus Versfeld ni uwanja ambao watakaotumia Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans kwenye mchezo wa duru ya pili wa hatua ya robo fainali ya CAF Champions League, huku malalamiko zaidi yakiwepo kwamba kwa nini hawajatumia uwanja wanaotumia Mamelodi siku zote, lakini kama imeshindikana, kwa nini hawajatumia dimba la South Africa kuucheza mchezo huu? Nikukumbushe tu mtazamaji wa Choice Sports TV, Loftus Versfeld ni uwanja kama uwanja wa Uhuru ingekuwa hapa Bongo, na huu ni mwendelezo wa figisu ambazo Young Africans wanafanyiwa wakiwa huko bondeni kwa Madiba. Licha ya Mamelodi wenyewe kukana hawahusiki na chochote kinachoendelea, lakini pia Young Africans kikubwa walichokipata kwenye mchezo huu, faida walioipata kwenye mchezo huu ni kwamba mashabiki wa Kaizer Chiefs wamewaahidi watawasaidia katika kuwapa sapoti, kwani wao ni miongoni mwa watu ambao waliwafanya kuwatoa Simba mwaka 2022, kwani wao ndio watu pekee waliowafanya washinde goli 4 nyumbani kule South Africa na wakaja kufungwa goli 3 hapa Benjamin Mkapa, licha ya Yanga kuwapokea kwa sapoti. Young Africans wameonyesha mapenzi makubwa kwa Kaizer Chiefs na wao Kaizer wataonyesha mapenzi makubwa kwao. Baadhi ya mashabiki wa Kaizer Chiefs maarufu kama Amakhosi wametangaza kuunga mkono Young Africans. Walitaka kulipa fadhila kwa kuwa pia waliounga mkono walipokuja kucheza na Simba kwenye robo fainali ya mchezo wa marudiano ambao walichapwa 3-0, lakini walivuka kwa kuwa walishinda nyumbani 4-0. Unaweza kutuandikia kwenye comment section, je, Loftus Versfeld ni uwanja mbaya? Na kama ni uwanja mbaya, kwa nini Mamelodi pia wanautumia hapo? Kwani Mamelodi wanataka kufungwa? Hii ni Choice Sports TV, baki nasi.